Na mtazamaji wa Ayo TV, Ayo TV bado iko huku Salasala nyumbani ambapo alikuwa akiishi marehemu Godzilla, na tunaendelea kukuletea au kukusogezea updates mbalimbali kutoka nyumbani hapa, na still bado tu ratiba haijafahamika rasmi kwamba ni lini atazikwa na atazikiwa wapi. Tunaendelea kukaa hapa ili pale ndugu watakapokaa na kuzungumza, watakapoturuhusu kuweza kuifahamu, basi na sisi tutakusogezea mahali hapo hapo ulipo kupitia YouTube channel yako ya Millard Ayo, lakini pia kwenye mitandao yetu ya Facebook na Instagram ambayo inatumia pia jina la Millard Ayo. Lakini kingine kizuri ambacho ni mastaa wamekuwa wakiendelea kufika hapa na wamekuja kutoa pole zao, kutoa salamu zao za pole, na baadhi ya mastaa hao ni pamoja na Shilole pamoja na msanii Mwasiti ambao wenyewe baada ya tu kufika wameweza kujumuika na wamama ambao wako msibani hapa kwa ajili ya kuweza kufanya hizi shughuli ndogo ndogo ikiwemo za kuandaa vitu kwa ajili ya mapishi. Na kama unavyojua Shilole ushughuli wake akiwa kwenye shughuli mara nyingi maarufu wake kupitia kile ambacho amekuwa kikifanya pale Shishi Food, ameweza kushika na amewaahidi wamama, anawaonyesha jinsi gani ya kupika au kutengeneza kachumbari nzuri ambayo itasaidia kwenye mlo wa mchana ambao utapatikana mahali hapa. Endelea kukaa karibu na sisi, hapa ni Ayo TV. Mimi naitwa Vido Vidox, lakini niko na Edwin TZ ambaye yuko nyuma ya kamera, bila kusahau Bina Kasembo yuko mahali hapa, na wote tutakuletea updates mbalimbali kuhusiana na msiba huu.
Nani? Ana yeye. Hapa ni kupika tu. Ile lile dogo. Waambie dada mnole hichi kisu kile kikali. Hata wewe kwani hujui, si uinuka tafuta jiwe hilo hapo hapo hilo hilo. Mnole hicho kisu dada. Maana anatafuta sababu, hataki kuinuka. Mwasiti kabeji ikipikwa ni tamu Mwasiti. Niambie. Mama wa Shishi Food. Bye.
Kuangalia mikono yako jinsi ilivyo, mkono wenyewe la kushoto.
Unatumia mkono wa kushoto bibi?
Kwa hiyo kikata sana unajikata pia sawa. Na hivyo kikubwa kuliko mimi.
Na dada wa nyanya hajarudi? Leo nataka niwapikie cabbage na nyanya tamu amazing.
Hiyo ndio tunalitaka hiyo.
Nyinyi mmezoea cabbage kama kachumbari, ina partition tatu za upishi.
Wapi majengo?
Partition ya kwanza inakufanya ukila upunguze mwili. Partition ya tatu unaichemsha tu kama yenyewe unakunywa.
Acha hii.
Partition ya nne unapika kama mboga. Partition ya tano unakuwa kama kachumbari. Yaani hii ina kila kitu.
Ushinde wewe tu.
Sema cabbage inapiga moyo.
Kupunguza mwili kuchemsha.
Unachemsha, ukitaka kupunguza mwili unachemsha. Unakunywa, unakula, haina shibisha. Unaweka tu chumvi kwa sababu yenyewe ina chumvi chumvi.
Yes.
Unaweka, unachemsha hii, unachukua na carrot unaweka. Unakatakata size kama ile ambayo size kama hii. Jamani, size yapata hivi. Ambayo ikishapikwa inanywea.
Unakula mwenyewe.
Tamu.
Dada, leta sufuria hii. Hii hapa
Bado mimi
nashika hivi pilipili
Sana
Anarudi mchana
kama
asubuhi. Nikamwambia nenda nami.
Yatoe.
Kuna jiko ambalo liko tayari.
Kwani hivi sasa mimi
Bado.
Wewe ongeza vitunguu vyote.
Labda nani pale.
Amesema anakuja ndo
Hapo unapomsogelea hivyo utalia bila kutoa.
Angalia.
Maana kuna kulia, kuna kulia ya uchungu.
Jamani uzee unakaribia. Huku.
Alafu ujue yule alikuwa sana close na mama yake. Sababu huwezi kukaa na mama yake. So you can tell kana naye akakaa hivi hajamwongelea mama yake.
Mwasiti, miwani yangu niweke kwenye pochi.
Kidogo tu mama sijui nini na nini. Sorry mama akafanya hivi, mama akafanya vile. So it's obvious.
Eh? Yaani Mwasiti kweli umeshindwa kukata zinabu basi kile kidudu.
Si umesema mwenyewe unakata mwenyewe.
Eh, nipe.
Kidude gani?
Kile cha kukatia. Cha kukatia kile cha mwanzo nilikupa.
Mama shughuli.
Hicho. Ah.
Sasa bora uchukue hizo, ndio maana tulikuwa tunakataa.
Sio
Chukua hizo.
ziko wapi?
Hata hicho.
Kuna hiki ndio nilikuwa nakatia mimi.
Jaribu. Hamna kitu hapo.
Kwa chini kwa nyuma huko. Kwa nyuma hayo meno.
Menya amegeuka.
Eh, hapa sawa. Da. Ana shangaa mbona nilikata mwanzo?
Sasa tufanye nini?
Hapo nataka tu tuchemshe hiyo kidogo.
Hapo hujacheza na
To be honest. Au unasemaje?
Big Tabata.
Ah, wewe Big Taba mwambie atulie.
Dada home.
Ah, nyumbani. Huyo dada home sawa. Pigie simu ambie.
Dada home atapiga tena kama ana shida kubwa. Inawezekana tu labda ya mafuta.
Hana shida yoyote.
Amekumisi boss.
Basi. Naweza kama una hata paka. Dada kuna paka kaja tuje kumuona.
Na kule palipokuwa.
Wasichana wa kazi wana shida sana.
Na kule palipo mbaya.
Mm.
Hivi kweli leo hapa kabisa tuko serious tunamkimbia Azizi.
We. Hey, saizi una chimbo moja la kitimoto hatari. Sio za zamani kabla sijakuwa nini. Azungumzie enzi hizo Mwasiti vipi?
Sasa hivi wewe mke wa Sheikh.
Jamani. Moto nao ni kazi. Wasitafuta chumvi kabisa, tukifunika tumefunika. Chumvi ile pale. Eh?